Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kwa wana Young Africans, tueleze kwanza furaha yako, lakini kile ambacho umekiona kwa wananchi hawa kuja kusupport jambo hili.
Kiukweli nina furaha sana kwanza kwa wananchi wenzangu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwananchi kindakindaki, yani yule mwenyewe. Kwa hiyo nimefurahi sana kujumuika na wananchi wenzangu katika kufunga mwaka huu, kwa sababu kiukweli wananchi kama wananchi kwa mwaka huu wa 2023 tuna mengi sana ya kufurahia, yani tuna mengi ya kufurahia, ya kusherehekea. Kwa hiyo leo nina furaha kuwakaribisha katika ofisi yetu ambayo ni ofisi yangu na mdogo wangu hapa Afro Masai Masaki. Tunafuraha sana kuwakaribisha kujumuika pamoja na sisi. Tumefurahi, yani sijui nisemeje, yani we are very happy kwa kweli.
Kwenye Afro Masai yake.
Kwako wananchi au mashabiki hawa wa Young Africans kuna mchango gani pengine, na wewe kuwa shabiki wa Yanga kuna kitu umekipata pia?
Yeah, mimi kwa shabiki wa Yanga kwanza nina mchango mkubwa kwa sababu shabiki nadhani ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo mimi nina mchango mkubwa sana kama shabiki kwenye timu. Lakini pia mimi naishukuru timu yangu kwa sababu imekuwa very supportive. Kama hivi wamekuja kunisupport kwenye biashara. Mimi nafanya biashara. Kwa hiyo apart from being shabiki wa Young Africans, lakini pia ni mfanya biashara. Kama hivi wamekuja kwenye biashara, wamekula, wamekunywa. Yaani mimi najiongezea kipato. Kwa hiyo naishukuru timu yangu, nashukuru mashabiki wenzangu. Kwa hiyo it's a win-win situation. Yes.
Kwako mchezaji gani wa Young Africans unamkubali sana? Akigusa mpira uelewe yani.
Jamani!
Ulikuwa unalisubiri hilo.
Nilikuwa naingoja kwa hamu sana. Kiukweli kabisa, kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, kipenzi changu.
Tuambie. Kabisa. Wewe huyo.
Nani huyo?
Mosheri.
Mtaje sasa.
Mdaka mishale. Djigui Diarra, yes.
Mchezaji ambaye unamkubali sana.
Really, yeah, he's really my favorite. Akitoka Djigui Diarra anafuata Pacome. They are my favorite.
Diarra the best.
Yes, Djigui Diarra is the best.
Akifungwa hivi unajisikia hali gani?
Nasikia vibaya, yani nahisi kama vile yani ningekuwa pale nimsaidie like kudaka ile mishale, yani akifungwa Djigui Diarra huwa nasikiaga vibaya kiukweli. Na always ukiangalia posti zangu zote kukiwa na mechi ya Young Africans huwa nampost Djigui Diarra.
Huna kingine, unamposti tu Diarra.
Yani namposti tu Djigui Diarra.
Mechi dhidi ya Medeama I think alidaka penalti. Kwako ulijisikiaje?
Nilisikia furaha, yani always when Djigui Diarra ni akiwa na daka mimi niko na I'm happy. Yani sio tu ya Medeama, lakini mechi zote ambazo Djigui Diarra anakuwepo kwenye nyavu I'm happy.
Mechi ipi unaikumbuka sana Young Africans mwaka huu?
Kuna nyingine rafiki yangu zaidi ya 5.
Ya tano na unaikumbuka?
Ya 5 bwana, ya 5 ndio ilikuwa funga kazi. Hamna nyingine. Utakumbuka nini sasa?
Kwa hamna kingine cha kuambia watani zaidi ya hicho.
Yaani toka tu ni nini? Tutawaambia nini? Eti Godi, tunawaambia nini watani?
Tabulele.
Tabulele ra.
Ra.
Yaani ni hivi.
Mnaombea Tabure.
Yeah.
Msimu ujao pengine tuseme mwakani ambao ndio msimu utakuwa unaendelea. Kwa nyinyi mashabiki mnatamani kipigo kiendelee kwa wapinzani wenu?
Yaani kipigo kinatakiwa kiendelee, watu ni wapigwe, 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 wapigwe tena. Yani wawe wanapigwa tu.
Unatia msisitizo.
Yani wawe wanapigwa. Yani hadi ndotoni wakiwa wamelala hivi, wawe wanapigwa.
Kwa hiyo unaamini usajili wa dirisha hili unakwenda kuibadilisha tena Yanga kuwa ya moto?
Yani Yanga ni ya moto, yani dirisha linaenda kuongeza moto. Yani Yanga always ni ya moto. Kwa hiyo moto unaenda kuongezeka. Yeah.
Tunafungaje hapa?
Nawakaribisha sana wapenzi wote wa Young Africans Afro Masai Bar and Restaurant iko Masaki, karibu kabisa na Oysterbay shule. Na si mashabiki tu wa Yanga, Watanzania wote kutoka kona zote za Dar es Salaam na Madunduka, jamani Madunduka, karibuni Afro Masai ipo karibu kabisa na Oysterbay shule.
Au usiogope, sema na madunduka. Karibuni.
Karibuni, kuna vyakula, kuna vinywaji, tunafanya deliveries. Yani we have everything, we do events. Kama mtu ana sherehe yake, una birthday, una kitchen party, una kipaimara, tunafanya mapambo, tunapika. Yani we do everything. We are the full package. Afro Masai Bar and Restaurant Masaki.
Shukrani sana.
Awe sikiliza,
Thank you.
Nini tena?
yani lazima nijazie minyama kidogo.
Nini?
Bro, come here.
Hivi nyinyi mnaelewa maana Afro Masai au nyinyi mna umemwona Master Chef kwanza huyo?
Yeah, the big chef.
Labda akutajia aina za vyakula vinavyopatikana Afro Masai ili uelewe kwamba Afro Masai ukija ukosi kula. Waambie kwanza aina za vyakula
Ya, mimi kama shefu hapa Afro Masai tuna vitu vingi, tuna package tofauti tofauti.
Lakini actually tukiwa na Wahindi tunawaserve, tukiwa na Chinese tunawaserve, tukiwa na Continental, lakini bila kusahau nyumbani. Nyumbani ni wananchi. Kwa hiyo tuna local kutokana na tribe tofauti tofauti. Kama Afro Masai, kwa nini tunaita Afro Masai? Tunaita Afro Masai kwa sababu ni Afrika Masai. Tunaamini kwamba tukiwa nje, kama Yanga ikiwa nje, nchi zingine wanaizungumzia wananchi. Ndani ya Tanzania kuna kabila ambalo linajulikana zaidi kuliko makabila mengine. Sio kwamba ni kubwa au dogo, lakini culture yake imesimama. Kwa hiyo nchi nyingi za Ulaya, za Afrika wana appreciate Tanzania kwa sababu ya Wamasai.
Masai tribe, yes.
We are Masai guys. Ni washabiki wa Yanga lakini we are Masai. Kwa hiyo ni wananchi wa Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo what we can say, tunafanya Tanzania. Tunafanya wananchi. Wananchi akija Mrangi ana enjoy.
Akija Mnyaturu akija Mchaga ana enjoy.
Akija Mnyiramba ana enjoy. Kwa hiyo hapa Afro Masai, sio kwamba utakula nyama tu.
Akija Mmakonde, akija Mzungu. And also we have wazungu, all wazungus.
Ukihitaji pia kitu tofauti. Kwa hiyo guys, Karibu.
You are very welcome. Yes, all wazungu, you are very welcome at Afro Masai Bar and Restaurant. Tunapika vyakula vyote, we do all menus. Yani hata ukiwa na menu yako ukileta Afro Masai, my friend, we do it. Kwa hiyo karibuni sana.
Masaki hiyo. Hiyo Masaki.
Yeah.
Sio Bonyokwa wala Kambinyiko, sio Masaki.
Hapana. Masaki.
Elewa neno sio Matosa, si Bonyokwa, Afro Masai iko Masaki. Masaki. Yaani kuna Oyster Bay, alafu kuna Masaki, alafu Afro Masai iko ndani yake. Yani huko Bonyoko Bonyoko huko, Hapa ni Masaki na bei zetu ni rafiki.
Masaki.
Yaani zile bei za Bonyokwa huko unazozipata sasa hapa zipo.
Jamani, pia kingine naweza nikasema tofauti ya Afro Masai. Kwa nini tofauti? Kwa sababu ni baa ya wananchi. Wananchi kama Yanga inawapa wananchi wanachotaka na sisi Afro Masai tunawapa wanachotaka.
Yes.
Hiyo ndo tofauti. Kwamba ukija umebeba mlenda wako tutakupikia. Karibu.
Na hata ukitaka kupikiwa hapa hapa unaupata vile vile.
Unaupata. Kwa hiyo jamani, karibuni sana Afro Masai. Tunafanya deliveries pia. We have an Instagram account ambayo ni afro.masai na tuna afro.event.
Yes.
Zote hizo ukitufollow unaweza kutupata, tunakufanyia delivery. Ukiwa unataka tukupikie nyumbani kwako, we can do that. Tunakuja nyumbani tunakupikia, una enjoy na familia. Karibuni sana.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.